Kaunti ya Machakos ikiwa mbioni kuimarisha maeneo ya kuandaa hafla za michezo, uwanja wa Kenyatta haujasazwa. Uwanja huu tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti umeleta fahari sihaba, ikiwemo kuandaliwa kwa hafla za kitaifa kama vile sherehe za kitaifa za Madaraka. Lakini hili halijatosha. Uwanja huu mwaka jana ulikuwa kivutio kwa timu za ligi kuu hapa nchini kuandaa mechi zao za nyumbani, timu ya Sofapaka ikiwa ya hivi majuzi.
Gor Mahia walikuwa wanatumia kama home ground pia saa zingine, KCB ilikuwa inatumia kama home ground, Sofapaka hata Nakumatt, lakini sasa vile kulikuwa na corona hatuna michezo hapo, lakini hata kesho asubuhi tuna host Kenya National Basketball Team.
Kulingana na waziri wa utalii na michezo Victor Muniafu, hafla nyingi zinatarajiwa kuandaliwa katika uwanja huo ikiwemo kukifanyia vipimo virusi vya korona kikosi cha timu ya taifa ya mpira wa vikapu. Licha ya hayo, wanalenga kumalizia ujenzi wa eneo la kufanyia mazoezi timu za mpira wa vikapu. Hatua hii, Muniafu akisema inalenga kuchangia katika kuleta watalii wengi Machakos, hivyo kuimarisha hali ya uchumi.
Tuko na budget na tumekuwa tukizungumza, tumekuwa na public participation. Juu ujue siku hizi under the new constitution huwezi enda tu ufanye kitu bila public participation. Kwa hivyo tumefanya meeting na watu na tumekubaliana vile tutafanya. Kwa hivyo itakamilika ikiwezekana within the next 6 months.